Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, unisamehe tu, wimbo ni mzuri kiasi kwamba hata wale ambao sio na CCM wao wanaucheza. Lakini kwa heshima kipekee, ninazo taarifa njema kwa Wanailala, nazo taarifa njema kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wetu una wakazi wasiopungua milioni 6. Lakini tangu mwanzo wa kampeni mpaka leo na hata kesho, mkoa wetu utabaki na amani na utulivu kama kawaida yake. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi kwa kamati yangu ya ulinzi na usalama ya mkoa na jembe langu DC wa Ilala Sofia Mgema, tumejipanga kikamilifu kuhakikisha raia na wananchi wanafanya shughuli zao bila kubuguziwa. Na niwaombe tu ndugu zangu mlioko hapa na walioko majumbani, msisite kutimiza haki yenu ya msingi ya kupiga kura. Amkeni alfajiri mapema, kachagueni viongozi katika kata tunazofanya marudio ya uchaguzi ikiwemo na Vingunguti, lakini kachagueni pia katika jimbo letu la Ukonga kumpata mbunge anayestahili kuongea na Makonda, anayeweza kuongea na Bashiru, anayeweza kuongea na Magufuli. Msiwe na hofu yoyote, na mnapomaliza kuchagua kwa vyama vyote, rudini majumbani. Kazi ya kulinda kura ni ya mawakala. Kazi ya kusimama vibarabarani na kuzuia watu si kazi yako. Kazi yako ni kupiga kura na kurejea nyumbani. Atakayefanya vurugu, atakayesimama kwenye kituo kwa kigezo cha kulinda kura, naitwa Paul Christian Makonda, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa. Utanifahamu vizuri. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimalizie tu, nikitoka hapa kwenye mkutano wako nitapita pia kuulizia kwa wale ndugu zetu wasiseme sikuwaambia. Nako nitawaambia uchaguzi ni wa amani. Tunataka watu muendeleze amani. Na Dar es Salaam hatukatai wageni, lakini waje wageni kwa ajili ya kuendeleza amani ya mkoa wetu. Na watakia uchaguzi mwema. Na Waitara kidogo namfahamu mimi ndio mwenyekiti wake wa RCC. Mungu akiwezesha tutakutana kwenye vikao vijavyo kwa ajili ya kupanga maendeleo yakiwemo na jimbo la Ukonga. Asanteni sana.